Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Prophet Thadeo anaongea na wewe hapa. Mungu akuinue sana. Mungu akubariki kuendelea kutufuatilia na kuendelea kunitegea masikio. Naongea na wewe ni Nabii Thadeo hapa, na Mungu amenipa kibali na amenipa upendeleo kuweza kusema na wewe. Na nichukue nafasi hii kabisa, mkono wa Yesu Kristo wenye nguvu ambao umeendelea kutuhudumia, uendelee kutuhudumia sana. Ninaamini kabisa umekuwa unaendelea kutufuatilia na umeendelea kuwa na shuhuda nyingi kupitia maombi ambayo ninaendelea kuyarusha moja kwa moja kupitia chaneli hii. Hakikisha una subscribe, lakini pia tuma maombi haya yafike kila eneo, kila kona, na utaona mkono wa Mungu ukitenda kazi kwa namna ya ajabu na kwa namna kubwa sana. Na mkono wa Yesu utaenda kukusaidia kwa namna kubwa. Na nichukue nafasi kabisa kukualika katika maombi haya makubwa. Haya ni maombi ya ulinzi, na haya ni maombi mazuri ambayo ni muhimu sana ukayaomba kabla hujalala na wakati wa usiku, ukaombea familia, ukaachilia ulinzi katika familia, kwa sababu kumbuka, tunahitaji kulindwa na Kristo kuliko kawaida. Zamani hizi ni zamani za taabu, ni zamani za shida, ni zamani za mapigano katika ulimwengu wa roho. Ni vita kubwa inapigana. Wachawi wanapigana na ufalme wa giza unapigana na sisi kila siku. Kama tunaweza kusimama bila maombi ya ulinzi, hakika hatutaweza kufika mahali. Lakini maombi ya ulinzi ni muhimu sana kuyaomba wakati matatizo hayajatokea. Kwa hiyo nichukue nafasi kukualika na nimwalike Roho Mtakatifu aweze kutusaidia. Baba, ninakualika kwa nguvu zako na utukufu wako. Karibu Roho Mtakatifu. Sema na mioyo yetu, sema na maisha yetu. Wacha mkono wako ukatutie nguvu tunapoendelea. Tuone mkono wako na tuone fadhili zako na tuone baraka zako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Nichukue nafasi kukualika sana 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 katika maombi ya ulinzi, na niombe ushare, tuma kwa rafiki, jamaa, ndugu, watumie maandiko haya na itakuwa ni baraka sana. Kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile ya 54 na kuanzia ule mstari wa 15, Biblia inasema, Isaya 54 mstari wa 15, Biblia inasema, tazama yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakusanyana juu yako, wataanguka kwa ajili yako. Anasema, tazama nimemuumba mhunzi afukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili haribu. Mstari wa 17, Biblia inasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huo ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao itokayo kwangu mimi, asema Bwana. Unaweza kuona mistari hii imebeba mambo makubwa sana, na mistari hii inatuonyesha kwamba katika ulimwengu wa roho kuna vita. Ndio maana anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Nasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kwa hiyo anaposema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, maana yake ni nini? Maana yake kuna silaha. Maadui siku zote wanashambulia hatima yako, wanashambulia watoto wako, wanashambulia ndoa yako, wanashambulia kazi zako. Na wakati wote tunahitaji maombi ya ulinzi, sio asubuhi, sio mchana, sio jioni. Tunahitaji kulindwa. Ujue, kwa sababu ufalme wa giza umeandaa silaha, na anasema kila silaha itakayofanyika juu yako maana yake haitafanikiwa. Kama amesema kila silaha itakayofanyika juu yako, maana yake katika ulimwengu wa roho kuna silaha. Inawezekana hiyo silaha wewe bado hujaiona na wala hujui, lakini normally ufalme wa giza unaandaa silaha, unaandaa silaha, unaandaa mashambulizi, unapigana vita usiku na mchana, unatuma mashambulizi kwa ajili ya uzao, unatuma mashambulizi kwa mume wako, unatuma mashambulizi kwa mke wako, unatuma mashambulizi kwa watoto wako. Hizo ni silaha zote.
Maadui wanapambana usiku kucha, wanatuma silaha, lakini Mungu anatuambia kwamba kila silaha ambayo imetumwa juu yako haitafanikiwa. Ninaomba wakati ninatamka, naomba unifuatishe. Tutaomba kivingine na tofauti sana, tofauti na tunaombaga siku zote, lakini leo nataka ufuatishe. Fuatisha maombi haya, fuatisha maombi haya, fuatisha maombi haya, fuatisha maombi haya ninayokuombea. Naomba uinue mkono wako popote pale ulipo, popote pale ulipo, naomba ufuatishe maombi haya. Sema, roho ya mauti, roho ya magonjwa kwenye macho, kwenye matumbo, kwenye kichwa, kwenye kifua, kwenye moyo, milango ya uzazi, miguu, mikono, uti wa mgongo, ngozi, kwa jina la Yesu Kristo. Na nguvu yoyote ambayo imetumwa, silaha yoyote imetumwa kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya mke wangu, mtaje jina lako, kwa ajili ya watoto wangu, wataje majina yao. Kama una watoto wanne, wataje majina yao, wataje majina yao. Mtoto wa kwanza taja jina lake, mtoto wa pili taja jina lake, mtoto wa tatu taja jina lake, mtoto wa nne taja jina lake, mtoto wa tano taja jina lake, mtoto wa sita taja jina lake, mtoto wa saba taja jina lake, mtoto wa nane taja jina lake, mtoto wa tisa taja jina lake, mtoto wa 10 taja jina lake, mtoto wa 11 taja jina lake, mtoto wa 12 taja jina lake. Sema, Roho Mtakatifu, kila silaha yoyote imetumwa kwa ajili ya watoto wangu, imetumwa kwenye nyumba yangu, katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema hiyo silaha iliyotumwa haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nami ninatangaza kila silaha iliyotumwa haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Wakati unaendelea kwenye kile kitabu cha Hosea sura ya 13 mstari wa 14, Biblia inasema Hosea 13:14, nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, yako wapi mapigo yako? Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Umeona? Maana yake kuna nguvu inaitwa nguvu ya kaburi, kuna nguvu inaitwa nguvu ya mauti, kuna mapigo yanayotoka makaburini. Makaburini ndiko watu wachawi wanafanya uganga, wanafanya ushirikina, wanafanya vitu vingi. Mara unaota ndoto mbaya, unaota unaona vitu vya ajabu, kumbe kuna uchawi umetuma kutoka makaburini. Umeua ndoa yako, umeua maisha yako, umeua kazi zako. Unahitaji ulinzi usio kwa kawaida. Unahitaji ulinzi usio kwa kawaida. Naomba ufuatishe ulinzi juu ya nguvu za mauti, ulinzi juu ya nguvu za mauti. Ninaomba uombe ulinzi juu ya nguvu za mauti. Sema, Bwana Yesu, sawa sawa na Hosea 13:14, kila nguvu ya kaburi inayofuatilia, nguvu ya mauti inayofuatilia maisha yangu, nguvu ya mauti, nguvu ya kaburi, roho za vifo, ndoto mbaya ninazoota, kwa jina la Yesu Kristo, leo ninavunja hiyo nguvu ya kaburi, ninaivunja kwa damu ya Yesu. Uchawi uliofanyika makaburini, unaotesa maisha yangu, unaotesa watoto wangu, chochote walichukua wakapeleka makaburini, wakazika hatima yangu, wakazika uzao wangu, wakazika ndoa yangu, wakazika mme wangu. Leo kwa jina la Yesu ninaharibu nguvu ya kaburi, ninaharibu nguvu ya kaburi, ninaharibu nguvu ya kaburi katika jina la Yesu. Bwana Yesu, weka ulinzi juu ya vizazi vyangu na hiyo nguvu ya kaburi. Yesu, tutenge na kila nguvu ya kaburi, vifo vya mapema. Baba, tufiche. Baba, weka ulinzi juu ya vifo vya makaburi kwa jina la Yesu Kristo. Kila kaburi liloandaliwa lizike maisha yangu halitafanikiwa. Kila kaburi liloandaliwa Liwe maisha yangu halitafanikiwa. Kila kaburi lililoandaliwa liwe hatima yangu halitafanikiwa. Ninawatenga wanangu wote na nguvu ya kaburi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema amina. Popote pale unapoendelea kufuatilia maombi haya, neema tunayohitaji ya ulinzi sio neema ndogo sana, kwa sababu kumbuka, shetani siku zote anatamani kutuangusha. Shetani siku zote anatamani kuua hatima yetu. Shetani siku zote anatamani kuharibu maisha yetu. Shetani siku zote anatamani kuua. Anatamani kuua ndoto. Oh my Jesus. Shetani siku zote anatamani kuua hatima. Shetani siku zote anatamani kuua maisha yako. Kumbuka ile Zaburi ya 90 mstari ule wa 11. Biblia inasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Atakuagizia malaika hakulinde na katika njia zako zote. Oh my Jesus, tunaita malaika wa ulinzi. Oh my Jesus, tunaita malaika wa ulinzi. Tunaita malaika wa ulinzi. Tunaita malaika wa ulinzi. Oh, tunaita malaika wa ulinzi. Oh my Jesus. Popote ulipo, naomba ufuatishe maombi haya. Sema, Baba wa mbingu, ninaita malaika wa ulinzi, malaika wa ulinzi, malaika wa ulinzi. Naita malaika wa ulinzi kwa jina la Yesu Kristo. Naita malaika wa ulinzi, naita malaika wa ulinzi, malaika wa ulinzi, malaika wa ulinzi. Walinde watoto wangu, walinde watoto wangu, linda watoto wangu, linda mji wangu. Malaika wa ulinzi, malaika wa ulinzi, kwa damu ya Yesu Kristo. Rika baba baba baba. Ita malaika wa ulinzi, tamka malaika wa ulinzi, ita malaika wa ulinzi, malaika wa ulinzi, malaika wa ulinzi, malaika wa ulinzi. Taja majina ya watoto wako, taja majina ya watoto wako. Ita malaika wa ulinzi, ita malaika wa ulinzi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, tunaita malaika, malaika wa ulinzi, malaika wa ulinzi kwa damu ya Yesu. Ita malaika wa ulinzi. Shikara baba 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 baba. Rika baba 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 baba. Rika kaka shandara baba baba baba. Ita malaika ulinzi, ita malaika ulinzi, ita malaika ulinzi. Ita malaika ulinzi, ita malaika ulinzi, ita malaika ulinzi, ita malaika ulinzi, ita malaika ulinzi. Tamka, tamka malaika ulinzi. Tamka malaika ulinzi, tamka malaika ulinzi, tamka malaika ulinzi. Ita malaika ulinzi kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, naita malaika wa ulinzi, malaika wa ulinzi, malaika wa ulinzi, malaika wa ulinzi, malaika wa ulinzi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naita malaika wa ulinzi, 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 naita malaika wa ulinzi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wakati unaendelea, wewe endelea, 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 endelea. Naendelea kuita malaika wa ulinzi, endelea kutamka malaika wa ulinzi, endelea kutamka malaika wa ulinzi. Zaburi 121, Zaburi 121. Unaendelea kutamka, utaona Biblia inasema, oh, mstari ule wa 3 anasema asikuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Tunamuomba Bwana Yesu asisinzie, anayetulinda asisinzie. Yesu asisinzie, Yesu asisinzie. Oh, wanafunzi walifanya makosa, Yesu akasinzia. Walifanya makosa, Yesu akasinzia, ilibidi wamwamshe. Aliposinzia Yesu alitaka kuzama. Mwambie Yesu na kuita, usisinzie juu ya kazi yangu. Usisinzie juu ya kulinda afya yangu. Usisinzie Yesu, usisinzie. Wanaonitazama ni wengi, Wanaonishambulia wengi, wanaoua hatima ni wengi, wanaoharibu maisha yangu ni wengi. Yesu Kristo mwana wa Daudi, oh, usisinzie Bwana, usisinzie Yesu, usisinzie Yesu, usisinzie Yesu, usisinzie Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu usisinzie, Yesu usisinzie, Yesu usisinzie, usisinzie Bwana, usisinzie Roho Mtakatifu, usisinzie Roho Mtakatifu, usisinzie Roho Mtakatifu, usisinzie Roho Mtakatifu, usisinzie Yesu. Yesu usisinzie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba e Bwana, naomba e Bwana, ile damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ile damu ya Yesu, damu ya ulinzi, damu ya thamani, damu ya Pasaka, damu ya thamani, kwa jina la Yesu. Naita ile damu, damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo. Oh, nifiche Bwana, nifiche kwa damu yako, nifiche kwa damu yako. Anza kuficha, ficha watoto wako, ficha watoto wako, ficha watoto wako, ficha familia, ficha familia. Huu tunasema ni neema ya kuficha, neema ya kufichwa. Yesu Kristo akufiche. Biblia inasema nitawaficha kwenye mbawa zangu, nitawaficha, nitawaficha, nitawaficha. Kwa hiyo tunamtaka Yesu atufiche. Yesu akufiche, atufiche, afiche watoto wako. Anasema nifiche, nifiche, nifiche. Mwambie Bwana, naomba unifiche. Yesu Kristo, naomba unifiche. Naomba unifiche Yesu. Naomba unifiche Yesu. Ficha watoto wangu, ficha hatima yangu, ficha maisha yangu, ficha Bwana Yesu, ficha. Zaburi 17 ni mstari wa 8. Zaburi 17 mstari wa 8. Malizia unapoomba maombi haya, mwambie Yesu. Zaburi 17 mstari wa 8. Fuatisha hiyo Zaburi 17 mstari wa 8, kwa sababu ndio imebeba upako maalum wa kufichwa. Upako maalum wa kufichwa. Mwambie Yesu, naomba nifiche. Nataka tuisome Zaburi 17 mstari wa 8. Biblia inasema, Ee Mungu, nimekuita kwa maana umeitika. Anasema utaitika. Utege sikio lako unisikie maneno langu. Unaona? Anasema mstari wa 8, unilinde kama mboni ya jicho lako, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Mstari wa 8. Zaburi 17 mstari wa 8. Mwite Mungu, mwambie Yesu, naomba unifiche. Ficha watoto wangu, ficha watoto wangu, ficha familia yangu. Wataje watoto wote, taja majina ya watoto wote. Mwambie Yesu, naomba uwafiche, uwafiche watoto wangu, sawa sawa na Zaburi 17 mstari wa 8. Yesu nifiche, Yesu nifiche. Ficha watoto wangu, ficha familia yangu, ficha hatua zangu, ficha mafanikio yangu, ficha kuinuliwa kwangu, ficha kupiga kwangu hatua, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami ninakuombea katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni akufiche, ficha hatima yako, afiche uzao wako, afiche neema ambayo Mungu amekupa, akutenge na ajali, akulinde na ajali, akulinde na mitego ya adui, akulinde mitego ya wabaya wanaotega kila siku, akutenge na roho zote za mauti, ajali. Leo Yesu akutenge na kila mizimu na kila falme na kila nguvu inayofanya kazi kwa siri katika ulimwengu wa roho, katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Unaweza kuungana pamoja na mimi Prophet Thadeo, lakini pia unaweza kushiriki kwa sadaka yako kupitia namba za hapo zile kwenye kioo chako. Kwa wale watu ambao mnatufuatilia mko nje ya nchi, anza +255 nafuatia hizo kodi zinazofuata, na utaweza kujiunganisha na sadaka yako, na utamwona Yesu Kristo ameficha watoto wako. Hii ni sadaka maalum inaitwa sadaka ya ulinzi. Maana yake unasimama nayo, utaona utukufu wa ajabu Mungu anauachilia kwa namna kubwa sana ambayo hata hujawahi kuiona. Glory to Jesus. Na baada ya hapo, usiache kusubscribe na kushare na kucomment, lakini pia unaendelea kutuambia, endelea kututolea ushuhuda.
nini Mungu anaendelea kufanya kupitia namba hizo za WhatsApp. Naweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kupitia namba ya WhatsApp, lakini ukatuambia unaendeleaje na Mungu ameendelea kufanya nini. Na nichukue nafasi hii nikualike sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi yenye makao makuu yako Morogoro Gairo nchini Tanzania. Mungu amekuwa akihudumia maelfu ya watu na neema ya Bwana iwe juu yako. Nikutakie utukufu mwema. Shalom, shalom, shalom.